Mziki unahitaji time.
Keo, mara mwisho kutumia mpira wa kondomu ni lini?
Kitambo kidogo, kitambo.
Kitambo lini?
Kitambo kama mwaka na nusu.
Kwa hivyo siku hizi ina maana kwamba hutumii.
Sipigi siku hizi na mziki sana yani, kwamba wanawake kidogo ninaweka kando.
Keo, ushaikumbana, I'm very sure ushaikumbana na kauli kama hizi. Keo bwana kiojiwa anajivunja vunja, Keo sauti sijui analegeza. Kauli kama hizi unazibebaje kwanza brother?
Mi naongelea, mi ndo nadhani ni mtu ambaye kwa nusu mwaka hapa Mombasa nimekuwa nikiongelewa sana. Mara unione huku nachoma na matairi, sijui nani na demu gani, sijui tumeachana, mara sijui sikuwa wima, mara Dude na Kushman. Yaani nadhani mi ndo nitakuwa ni mtu ambaye naongelewa sana.
Naam.
Lakini nishazoea na nishajikubali kwamba mi ni mtu maarufu na hivyo kuongelewa kama hivyo ni vitu vya kawaida sana. Yeah.
Mwaka wa 2021 Keo niliwahi kuhoji Mtwapa pale, na kuna moja kati ya kauli ilikuwa ni unveiling ya P-Day Hurricane kama sijakosea nyakati hizo, na nikaja nikakuuliza Keo, una ndoto labda kuwa rais?
Yeah. Yeah.
Ukasema ndio, kwa sababu ya babangu ambaye ni Joho, mheshimiwa, ile mienendo yuko nayo mimi natamani kwa vile vile. Ndoto hii bado ipo?
Ndoto ipo mzee. Ndoto ipo tena sana, ndo maanake unaona mbali na kuwa ni mwanamuziki bado natafuta vyeti.
Naam.
Kwa sababu unajua na sharpen pia skills za uongozi kule shule, mimi nina cheo nini, vitu ambavyo siviongelelei, lakini pia na sharpen skills.
Naam.
Ya kama kijana wa Mombasa, bosi enzi hizo akisha retire, sisi ndo watu ambao tutakuwa tunachukua usukani.
Naam, naam.
Yeah.
Leo hii ukikutana na Boss Joho 001 mwenyewe unamwambiaje?
Na vingi vya kumwambia kwa sababu yani anafanya kazi nzuri katika sekta yake na ni mfano mzuri wa kuigwa na mawaziri wengine na watu ambao wanapewa nafasi wanafaa kuiga mfano wake, yani kuonyesha kwamba ni wachapakazi, sababu kiukweli katika mawaziri wote Joho ndo waziri ambaye amechangamka sana, anapiga kazi sana vizuri sana, na watu wa Mombasa tunajivunia sana.
Ile moja ambayo unaweza mwambia kwa haraka haraka. Naam. Naam.
Boss, zidi kutu represent, Mungu akusaidie katika uchapakazi wako.
Naam. Mimi nasema asante sana Keo, mimi nimekuwa wako Lemi Lito Sogohe, yani hatani hoa. Hii ni Msenangu Exclusive. Karibu tena.